Rais wa Marekani Donald Trump na mjasiriamali wa teknoloji anaitwa Elon Musk wamechukua hatua za kuivunja shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID. Musk ambaye anaongoza idara ya ufanisi wa serikali inaitwa DOGE ametaja USAID kama shirika lisilorekebishika na shirika la kihalifu, akisisitiza kuwa ni bakuli la minyoo lisilo na jambo linaloweza kuokolewa. Hatua za utawala wa Trump dhidi ya USAID zinajumuisha kuwazuia wafanyakazi kuingia makao makuu Washington, kuwaweka wafanyakazi zaidi ya 600 kwenye likizo ya kiutawala na kusimamisha maafisa wawili wakuu wa usalama waliopinga jaribio la DOGE kufikia taarifa nyeti. Hatua hizi zimekosolewa na wabunge wa kidemokrasia ambao wanasema kuwa kuvunja USAID kunadhoofisha usalama wa taifa wa Marekani na juhudi za misaada ya kigeni. Pia wana wasiwasi kuhusu uhalali wa hatua za kiutawala na upotevu wa data nyeti. Uamuzi wa kuifunga USAID unaendana na ajenda pana ya utawala wa Marekani, yani America First, inayosisitiza kupunguza misaada ya nje na kuzingatia vipaumbele vya ndani. Hata hivyo, mtazamo huu umeanzisha mjadala kuhusu nafasi ya Marekani katika juhudi za kibinadamu duniani na athari za muda mrefu kwenye mahusiano ya kimataifa. So ni habari ambayo imekuwa kubwa, lakini pia tumeona kwamba siku ya leo wabunge wa baraza maalum pale nchini Marekani wakipinga vikali baada ya Elon Musk pamoja na Donald Trump kuwa kipaumbele zaidi kulifunga shirika hili la USAID ambao wao wamekuwa ni watoaji misaada wakubwa zaidi duniani. Ni habari ambayo imekuwa ina trend sehemu mbalimbali, na sisi Fim Online tumeona kwamba tukuletea amini kusogezea habari hii kufahamu kwamba kipi kinachoendelea, lakini pia ni situation ambayo inaonyesha kwamba kwa namna gani Donald Trump yuko serious katika kustopisha misaada hii duniani na kulifunga shirika hili la USAID. Sasa wapo ambao wanauliza kwamba je, Trump atafanikiwa kuweza kuifuta USAID pale nchini Marekani, na pia Elon Musk akitaja amini shirika hili kama sehemu ya kiuhalifu ambayo imezofisha uchumi wa Kimarekani. So ni habari ambayo imekuwa imetrendi na siku ya leo tumeona kwamba wabunge mbalimbali wakipigania shirika hili liweze kurejea. So guys, niambie hapo chini, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi.